Gilly Bonny Online TV.
Asanteni. Habarini za asubuhi, ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania kwa ujumla. Kwa majina mimi naitwa Martha Raphael Chiomba, ni katibu mkuu wa NCCR Mageuzi. Nashukuru sana kwa kuitikia wito wetu kwa sababu tuna jambo ambalo tungeomba nyinyi wanahabari mtufikishie kwa wananchi pamoja na wanachama wetu kote nchini. Nadhani itakumbukwa ya kuwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 Halmashauri Kuu ya Taifa ilikutana na ilifanya kikao chake cha kawaida kama kwa mujibu wa katiba yetu. Na kama wengi mlivyosikia, Halmashauri Kuu ilikuja na maazimio ambayo yote yaliwekwa public. Na kati ya maazimio hayo ni kumsimamisha aliyekuwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi pamoja na makamo mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Bara. Na haikuwa hiyo tu, Halmashauri Kuu ilivunja baraza la wadhamini na kuagiza kuundwa upya kwa baraza la wadhamini ambalo tayari lilishaundwa na usajili umefanyika, kila kitu mtu yeyote ambaye anataka kujiridhisha anaweza akaenda RITA na akapata ufafanuzi wa usajili huo. Na pia Halmashauri Kuu iliagiza kwamba Secretariat ya Taifa ivunjwe, na utekelezaji huo ulifanyika na Secretariat ilivunjwa na baadhi ya viongozi wa idara kwenye Secretariat tayari wameshateuliwa na uteuzi mwingine bado unaendelea. Na tutaendelea kuteua kadri siku zinavyozidi kwenda. Na baada ya uamuzi huo tulifanya kile kinachotakiwa kufanywa. Tulimtaarifu msajili wa vyama vya siasa. Na hii ni msajili wa vyama vya siasa, hii ni kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 na ya mwaka 1992 kwamba chochote cha chama, vitu vyovyote vya vyama vinavyoendelea, manake yeye ni mlezi wetu, kwa hiyo ni lazima awe na taarifa ya chochote kinachoendelea ndani ya vyama husika. Kwa hiyo na sisi tukiwa ni miongoni mwa vyama vyenye usajili wa kudumu, tulitoa taarifa ya mabadiliko kwa msajili wa vyama. Na hiyo tu haitoshi, viongozi wa NCCR Mageuzi ambao walisimamishwa na wale ambao wanakaimu, kuna form namba 7B na yenyewe tuliijaza, tulimtaarifu msajili. Kwa hiyo msajili wa vyama ana orodha ya viongozi wote wa NCCR Mageuzi ambao wapo sasa hivi madarakani, ambao wanafanya kazi. Na nataka tufahamu ya kwamba, kwa maana ya kwamba wananchi na wanachama wetu wafahamu ya kwamba ndugu James Francis Mbatia anafahamu matokeo yote. Yani baada ya kikao cha halmashauri kuu alipewa tuhuma zake na ameambiwa akazijibu pale ambapo tutakapoita mkutano mkuu wa mkutano mkuu wa taifa. Na mkutano mkuu wa taifa tuko kwenye maandalizi ya kuandaa. Kwa hiyo na moja ya vitu ambavyo James Mbatia aliambiwa, haruhusiwi kujishughulisha na shughuli zote za chama ikiwemo kufanya mikutano, kutumia nembo zetu za chama popote, kutumia majengo yote ya chama mpaka hapo atakaposikilizwa na mkutano mkuu wa chama ambao utaitwa hivi karibuni, ili aende akajitetee katika mkutano huo. Na pia kadhalika pia na Mama Angelina na yeye aliambiwa hivyo hivyo. Na charges zote, yani tuhuma zao zote zilipelekwa na wenyewe wote walipokea, kwa sababu tulitumia EMS na ilionyesha kabisa tuhuma zao wamezipokea. Na inasikitisha kuona kwamba Pamoja na kupata tuhuma zote hizo, lakini bado wameendelea kujihusisha na shughuli za chama. Kwa maana hiyo, uongozi wa chama sasa hivi chini ya mwenyekiti wetu anayekaimu ndugu Ambar Haji Juma unasikitishwa na vitendo vya kuendelea kudharau maamuzi ya vikao halali vya chama vinavyofanywa na ndugu James Mbatia na kundi lake. Chama kinawataka wananchi na viongozi wa chama wa ngazi za matawi, kata, majimbo, mikoa, taifa kuheshimu maamuzi ya vikao vya chama, vikao halali vya chama. Ndugu wanahabari, NCCR Mageuzi ni chama cha siasa kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Chama kina utaratibu wa kujiendesha na ambao unalindwa kwa katiba, kanuni na miongozo mingine ya chama. Aidha, vitendo vya utovu wa nidhamu vinavyoendelea kufanywa na ndugu James Mbatia na kundi lake vinalifanya chama kuendelea kuorodhesha makosa hayo na kuwakilisha kwenye vikao vya chama kwa maamuzi mengine. Naomba tu nisisitize hapa. Hivi vitendo ambavyo vinaendelea na kundi la Mbatia pamoja na Mbatia mwenyewe ni ukiukaji mkubwa wa katiba yetu na kanuni ambazo tumejiwekea. Kwa maana hiyo, tunaliangalia kwa jicho la tofauti na tunaorodhesha makosa, na hayo makosa yataenda katika mkutano mkuu ujao ili na yenyewe yaunganishwe na yale makosa ambayo tayari Mbatia alishapewa. Tumesikia kupitia kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kwamba Radio Times FM kupitia kipindi cha The Starter itaendesha mahojiano na moja ya wanachama wetu. Ikumbuke kuwa vyombo vya habari vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria ya vyombo vya habari, na kwa sababu hiyo chama hakitaacha kuchukua hatua kwa chombo chochote cha habari kitakachoendelea kugawa vyeo vya chama chetu kiholela kwa mwanachama yeyote bila ya idhini ya chama chetu. Tunatoa ushauri endapo chombo chochote cha habari kinachotaka kufanya mahojiano na viongozi na yoyote wa makao makuu ya chama kinatakiwa kuwasiliana na uongozi wa chama ili kiwapatie afisa wa chama anayehusika. Tumesikia kuwa tarehe 23 mwezi wa 7 kutakuwa na kongamano la mageuzi ya fikra na kwamba kongamano hilo litaendeshwa na ndugu James Mbatia. Napenda kutaarifu umma wa Tanzania ya kuwa chama cha NCCR Mageuzi hakijaandaa kongamano lolote, na kwa sababu hiyo chama kinawataka wananchi wetu kutohudhuria kongamano hilo ambalo linaweza kusababisha uvunjifu wa amani katika mkoa wa Dar es Salaam. Narudia tena, sisi NCCR Mageuzi hatujaandaa kongamano lolote hapa Dar es Salaam na pia katika mikoa mingine yoyote 15. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi wanachama wetu wa NCCR Mageuzi wasihudhurie kongamano lolote ambalo limeandaliwa kinyume na utaratibu na kanuni zetu za NCCR Mageuzi. Kwa mujibu wa habari za mitandao ya kijamii, ndugu James Mbatia anakusudia kufanya ziara katika mikoa 15 ya nchi hii. Chama chetu hakimzuii mwanachama yeyote kutembelea eneo lolote ambalo anapenda ndani ya nchi hii. Ila naendelea kusisitiza, James Mbatia pamoja na ndugu Angelina Mutahiwa wamesimamishwa nyadhifa zao za uongozi ndani ya chama, na hivyo basi hawaruhusiwi kujihusisha na shughuli zozote za chama wala kutumia nembo za chama pamoja na jina la chama mpaka hapo mkutano mkuu wa taifa utakaposikiliza tuhuma zao na kutoa maamuzi. Naomba nisisitize kwenye hili. Ndugu James Mbatia pamoja na Angelina hawaruhusiwi kutumia nembo yoyote ya chama, kutumia jina la chama mpaka hapo tuhuma zao zitakaposikilizwa na mkutano mkuu wa taifa. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kuzidi kuwahimiza viongozi na wanachama wetu waliopo maeneo mbalimbali hapa nchini Waendelee kufanya kazi ikiwemo kukisemea chama katika masuala yanayogusa jamii. Kwa mfano, msimamo wa chama ni katiba mpya, maridhiano na sensa. Ni jukumu letu kuwahamasisha wananchi kwenda kuhesabiwa, maana bila kujua idadi ya wananchi ni vigumu serikali kutekeleza mipango ya maendeleo ya nchi. NCCR Mageuzi itakuwa tayari wakati wowote kuhimiza na kuhamasisha hoja zenye manufaa kwa taifa letu. Chama kimeweka utaratibu kufanya ziara kukagua uhai wa chama. Ndugu Joseph Selasini alikuwa Zanzibar na ameenda katika mikoa yote ya Zanzibar na amekagua uhai wa chama. Hivi ninavyoongea sasa hivi kuna viongozi wetu wametoka makao makuu wakiongozwa na ndugu Mpita Bakana, wako kwenye ziara ya kukagua uhai wa chama. Wanazunguka mikoa ya Tanga, wataenda Lindi na kisha watamalizia Mtwara. Na baada ya hapo kuna uongozi, grupu lingine la viongozi wanatoka mkoa, watakwenda mkoa wa Morogoro, wataenda Dodoma na mwisho watamalizia Singida. Katika ziara hizi, ziara zitakazofuata tutawaelewesha, na mimi tutawaambia katika siku zijazo. Lakini kwa sasa hivi tunaanza na mikoa hiyo ambayo nimeitaja na viongozi wake nimewataja. Kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea, sasa ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba viongozi na wanachama wetu nchi nzima kutowapokea watu ambao hatujawatuma, yani hawajatumwa na chama. Viongozi wanaotoka makao makuu watatambulishwa kwenu, yani kwa viongozi husika walioko kwenye mikoa na ofisi ya chama makao makuu, bila na kabla ya ujio wao. Yani pale viongozi ambapo wanapaswa kwenda kwenye mikoa na kufanya ukaguzi wa uhai wa chama, sisi makao makuu tutakuwa tumeshawataarifu viongozi walioko mikoani ili wajiprepare kwa kuwapokea viongozi na kuweza kufanya nao kazi kwa pamoja. Mwisho kabisa, lakini kwa umuhimu huo huo, chama kimechukua hatua zote za tahadhari kuhakikisha hakipakwi matope na baadhi ya watu wenye nia mbaya na chama kwa kutumia bendera, nembo na mali za chama kwa maslahi binafsi. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.